Jina naitwa Mwibu almaarufu Kado, mkazi wa Dar, lakini sasa hivi nipo SouthAfrica, maeneo ya Johannesburg, mtaa wa Rosettenville.
Ya, unaizungumziaje corona? Je, corona unaiona kama ni ugonjwa wa ukweli au ni wanatengeneza?
Ai bwana, corona mimi ninavyoona ni ugonjwa wa ukweli, sio wa kutengeneza, kutokana sasa hivi ishakuwa ugonjwa wa dunia mzima.
Tafuta hela nazionyesha.
Sasa hivi ishakuwa ugonjwa wa dunia mzima, kila mtu anazungumza hilo swala. Kama sisi sasa hivi huku tupo ugenini, au sio bwana, tupo ugenini. Sasa tumepigwa LOCKDOWN kama hivi, masuala ya kodi, masuala ya nini, sasa hivi ishakuwa tabu fulani.
Kwa hiyo unaishauri vipi serikali?
Serikali mimi naishauri kwamba ni kiufupi, yani naishauri serikali ya SouthAfrica haya masuala, yani kikubwa serikali naishauri ndio haya masuala ishakuwa tatizo, lakini kikubwa ni serikali tufanyie, yani sisi kwa mfano, kwa sababu sasa hivi misaada inatolewa kwa wazawa, sisi maforena tunakuwa tuzungumziwi kabisa kuhusu masuala kama kupata chochote kitu. Kwa hiyo kikubwa na serikali ya SouthAfrica tuangalie sisi maforena. Yani hata kama rais wetu wa Tanzania alisikia hili swala, sisi bwana wananchi wako ndo kama hivyo, tupo nchi za watu tunatafuta, tuna vibali na kila kitu, lakini kuhusu sisi masuala ya kupata chochote kitu tupo LOCKDOWN, lakini hatupati chochote kitu. Tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la pili.
Je, kama inatokea opportunity ya wewe serikali yako kukurudisha Tanzania, je, una plan ya kurudi?
Kiukweli mimi mpango wa kurudi sina. Kurudi Tanzania kusema ukweli nyumbani mpango huo sina, kutokana na sasa hivi mambo mengi nimefocus hapa. Ujue kuna mipango nishaipanga, mipango yangu kibao. Au sio bwana, mipango naipanga hapo. Kwa sasa hivi hata serikali ikisema niambie bwana kuna ndege bwana urudi Tanzania, itakuwa yani kuna misunderstanding zimetokea hapo, sababu mambo atakupoa yani yashakuwa yashaingiliana. Ili swala ndio limetokea la corona, watu po LOCKDOWN. Kikubwa tunamuomba Mungu mambo yakae sawa, turudi kazini kama kawaida. Lakini ikitokea ndege sema nirudi Tanzania, itakuwa yani mambo yatakuwa yani yamevurugika.
Kwa mfano kama ukipewa nafasi ya kumuuliza, kumweleza kitu chochote Magufuli na uongozi wake kwa sasa hivi kipindi cha corona ambacho yeye amekataa LOCKDOWN kuendelea, je, utamwambia nini?
Kiukweli hilo swala Magufuli la kitu ambacho hajaweka LOCKDOWN, mimi kiukweli hapo nampa saluti. Ujue ukiweka LOCKDOWN maisha kama kwetu kule Tanzania nyumbani, kiukweli bwana maisha kule na huku ujue utofauti mkubwa sana. Kule maisha kule ujue vijana wengi kwanza wanategemea blaza au baba aenda akatafute wao wale. Kwa sasa ujue hata wakipiga LOCKDOWN kwa sababu baba, mama, watoto wote watakupo, yani ndani atakupo yani taa fulani, njaa itakuwa ni njaa, watu watakufa na njaa baada ya kufa na corona.